Huyu hapa ndiye Osman Abdi Dakane, mlinzi katika chuo kikuu cha Garissa na ambaye alikamatwa akipiga picha za waliofariki katika shambulizi la chuo hicho na kadhalika akipiga simu.
Suspected to have been involved.
Kiongozi wa mashtaka akieleza mahakama kuwa ushahidi unaonyesha kuwa alikuwa akiwasiliana na Al-Shabaab mara kwa mara. Mohammad Adan Suro, mmiliki wa hoteli inayosadikika kuwa makazi ya washambulizi wa chuo hicho.
Wewe unaenda kurudi huko. Unaenda unaona magari zimesimama, unaenda kurudi huko.
Watatu hawa wakiwa ni Mohamed Abdi Abikar, Hassan Adan Hassan na Hasai Dirie Hassan ambao wanadaiwa kusafirisha silaha zilizotumiwa katika mashambulizi na ambao walikamatwa walipokuwa wakijaribu kutorokea Somalia. Kiongozi wa mashtaka Daniel Karori akieleza mahakama kuwa kuna ushahidi wa kuaminika kuwa walishirikiana katika shambulizi hilo. Ushahidi alionao kiongozi wa mashtaka ukithibitisha kuwa waliwasiliana na Al-Shabaab. Mshukiwa wa sita katika shambulizi hilo, Rashid Charles Mberesero almaarufu kama Rehani Dida, ambaye ni raia wa Tanzania na ambaye alipatikana darini katika chuo hicho, hakuwa mahakamani na anawasaidia wachunguzi huko Garissa baada ya kukiri kuwa kwenye kundi la Al-Shabaab. Mberesero alirejeshwa Garissa baada ya wachunguzi kuamini kuwa alikuwa akitafuta njia za kutoroka na kurejea Somalia ili kujiunga na Al-Shabaab. Atafikishwa mahakamani Alhamis.
It was sworn
Watano hao watazuiliwa kwa siku 30 ili uchunguzi dhidi yao ukamilike. Haya yanajiri huku washukiwa wengine 9 wanaoshukiwa kupanga mashambulizi humu nchini pia wakiwasilishwa mahakamani. Jamaa huyu Ahmed Mohamed Ali ambaye ni raia wa Yemeni akikamatwa katika chuo kikuu cha Nairobi huko Kabete alidai kuwa alikuwa hapo kujifunza lugha ya Kiingereza lakini si mwanafunzi wa chuo hicho. Mustafa Abdi Yusuf na Abdi El Mirage ambao ni wa Kenya walikamatwa katika kanisa la Assemblies of God hapa jijini Nairobi na leo waliomba mahakama ulinzi wakisema kuwa maisha yao yalikuwa hatarini kwa kubadili dini na kusema kuwa walikuwa kanisani kuomba licha ya kuwa majina yao ni ya Kiislamu. Wanadai kuasi Uislamu, lakini upande wa mashtaka unasema kuwa walikuwa pale kufanya upekuzi wakipanga mashambulizi. Hassan Munguti Muya ambaye alikamatwa katika kanisa la NPC Valley Road Jumapili akijaribu kuingia ndani, anadai kuwa alikuwa pale kuomba msaada tu. Wengine watatu wakiwa ni pamoja na Andrew Katende, raia wa Uganda, Anthony Maina na Samuel Njuguna ambao ni wa Kenya, waliokamatwa Gateway Mall huko Syokimau wakiwa katika kile kinachoshukiwa kuwa harakati za kupanga mashambulizi. Raia wa Uhispania aliyekuwa pamoja nao amewasilishwa kwa ubalozi wa nchi hiyo kwa uchunguzi zaidi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.